Ikiwa ni siku zimetimia takriban ya mwezi mmoja na mwezi wa pili kuelekea habari zinavyosemekana kwamba nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine bado mambo si shwari. Ukraine imemtaka Mswizi kumuondoa mwanamke wa Kirusi inavyosemekana kuwa ni mpenzi wa muda mrefu wa rais wa URUSI PUTIN, ambaye kwa sasa yeye na familia yake wamejificha kwenye jumba la kifahari nchini humo USWIZI. Alina Kabaeva mwenye umri wa miaka 38 ni mwanamichezo wa zamani maarufu na mshindi wa medali ya dhahabu katika mashindano ya Olympic. Baada ya kuacha michezo, mwanamama huyo Alina Kabaeva aliingia kwenye siasa na anayo mahusiano ya karibu kabisa na rais wa URUSI PUTIN. Mwanamama huyo Alina Kabaeva inavyosemekana ana ukaribu sana na watu wenye fedha nyingi katika nchi ya URUSI. Alina Kabaeva inavyosemekana kwamba alishawahi kuwa mshindi wa mashindano ya Olympic na mpaka hivi sasa ndani ya kabati lake ameweza kuhifadhi si chini ya medali kila mchezo uliofanyika katika mashindano ya Olympic. Alina Kabaeva inavyosemekana kwamba ana ukaribu na rais wa URUSI PUTIN na inavyosemekana kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Rais wa URUSI PUTIN inavyosemekana kwamba walishawahi kufanya mapenzi huko nyuma na mpaka hivi sasa inavyosemekana kwamba wana watoto si chini ya watoto watatu. Rais wa URUSI bado hajaweka hadharani na hajawahi kuyaweka mambo yake hadharani kama alishawahi kuwa na mahusiano na Alina Kabaeva. Nchi ya Ukraine imeandika barua kabisa kwenda kwa nchi ya USWIZI waweze kumuondoa mwanamama huyo ambaye amejificha kwenye jumba la kifahari, inavyosemekana kwamba huenda ikawa wakachochea vita katika nchi ya USWIZI. Rais wa Ukraine amemwambia kwamba haraka iwezekanavyo mwanamama huyo arudi katika nchi ya URUSI, kwani nchi ya USWIZI sio nchi yake. Mpaka hivi sasa bado vita ikiwa ni vikali katika nchi ya URUSI pamoja na nchi ya Ukraine, na baadhi ya wanajeshi kadha wa kadha wameweza kupoteza maisha, na inavyosemekana kwamba nchi ya Ukraine ipo katika wakati mgumu, vita ikishamili katika nchi hizo mbili. Rais wa URUSI ameiambia jeshi la nchi yake ya URUSI, yoyote atakayeingilia vita hii ya URUSI na Ukraine, bali vita yote inahamia kwenye nchi itakayoingilia vita hiyo. Hii ni INK Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia INK Media TV. Utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu ya INK Media. Kwa upande wa YouTube utakuwa umetisha zaidi. Kuwa kwanza kusubscribe ili kuwa kwanza kupata habari moto moto na habari zinazojiri hapa Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Hii ni INK Media na hii ni news area katika nchi ya USWIZI, Ukraine pamoja na URUSI. Mimi naitwa